Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Mkoa wetu umekuwa ukifanya vizuri sana katika mitihani ya shule za msingi, yani kidato la saba tumekuwa tukifanya vizuri sana, na hivyo tuna kazi kubwa sana ya kuweza kujadili jinsi gani tutaweza kuwa na mikakati ya kuongeza ufaulu katika shule zetu za sekondari. Na pia nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza wote wadau wote wa elimu, ambapo tulifanya vizuri na kwa juhudi zenu tumeweza kufanya vizuri. Kwa mwaka juzi tulikuwa 9 kitaifa na mwaka jana tukawa watano. Naomba niwapongeze sana na niwashukuruni sana kwa juhudi zenu ambazo tulifanya pamoja.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitumie tu fursa hii kusema kwamba pamoja na kwamba katibu tawala amesema mkoa wetu haufanye vizuri sana katika elimu sekondari, tumekuwa tukijivuta kwa wastani kila mwaka, lakini niseme halmashauri ya Mpimbwe imekuwa ikifanya vizuri katika elimu ya sekondari kwa miaka mitatu mfululizo. Hongereni sana. Tunawapongeza walimu na tunawapongeza pia wanafunzi wetu ambao wamekuwa wakitusaidia wakiwa wasikivu na kujisomea vizuri, lakini pia wazazi ambao tumewashirikisha katika mikutano.
Pongeze sana halmashauri ya Mpimbwe kwa kupiga hatua sana kwenye sekta ya elimu. Hongereni sana. Mpimbwe kwenye matokeo ya darasa la form 4, halmashauri zilizofanya vizuri miaka mitatu mfululizo kitaifa. Yaani tumeshindana na Dar es Salaam, Mwanza, Rukwa, wapi huko, sijui Sumbawanga, sijui wapi Mwanza huko Shinyanga, Geita, watano. Wamepata ufaulu mkubwa kwa miaka mitatu mfululizo. Hiyo ni hatua kubwa sana. Na mimi naagiza mkoa mzima kidato cha 4 na kidato cha 5, nikifika kwenye hiyo halmashauri nikute watoto wako kambi, kidato cha pili na kidato cha 4. Wakurugenzi na maafisa utumishi na maafisa elimu kwa pamoja wapokee kero na madai mbalimbali ya walimu na kuyafanyia kazi kwa wakati. Kamati na bodi za shule, kamati za usalama zisimamie kudhibiti swala la utoro wa wanafunzi na mimba wanafunzi zikomeshwe. Lakini kwenye mkoa wetu kuna watu swala la utoro, mtoto anaolewa. Juzi juzi pale tumezuia ndoa moja kule Tanganyika kule. Mtoto wa darasa la 5 alikuwa ameshaveshwa shela, amefungwa vizuri, mtoto anaenda kuozeshwa. Tukavamia, tukakamata, tukarusha ndani. Kama tunavyofahamu, elimu ni miongoni mwa vipaumbele katika kuliongoza taifa letu. Tukisimama imara kwenye elimu, manake tunaisaidia nchi yetu kwenda kwenye uchumi mkubwa zaidi. Tuko kwenye uchumi wa kati, sasa tutaenda kwenye uchumi mkubwa zaidi.